Nawashukuru kwa kukubali ombi hilo, maana ilikuwa si rahisi kuandaa mahali hapa, panaonekana kama palivyo, kumbe kuna kazi imefanyika. Nimependa tuje kusali pamoja ili wote mpaone, ili wote mpaone, na tunapoanza kutembea kwa pamoja kusiwe mmoja akawa nyuma. Panaonekana ndiyo panaendelea taratibu, lakini hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Kumbe mahali hapa naomba sote mlio hapa mpapende, mpapende na muone ni kwenu, na mkishaona hiyo thamani sasa mtakuwa na hamu ya kupaendeleza. Msione kwamba ni padogo, kuna jengo moja tu. Nilikuwa naona nguvu ya WAWATA ilivyo kubwa, nikasema baada ya miaka 10 hapa patakuwa mahali pengine, lakini kila mtu afanye kwa kipindi hiki ambacho tupo. Kila mtu acheze katika nyakati hizi. Nikakumbuka kwamba uwezo wa WAWATA wakiamua jinsi ulivyo. Leo mnaadhimisha miaka 50, yani uzinduzi, mnafungua sasa sherehe za uzinduzi wa miaka 50 kidekania. Kitaifa tayari, kijimbo tayari, leo tunafanya kidekania, baadaye sasa kila parokia itafanya kivyake. Katika uzinduzi na sherehe hizi za miaka 50 tujiwekee malengo, nini cha kufanya mahali hapa kama WAWATA Dekania Gaspari. Mambo mengine ya kiroho tutayafanya, lakini je, hapa tutafanya nini? Ni mahali petu. Nikakumbuka na kuona nguvu ya Mungu ilivyo kubwa. Mwaka 1992 mimi nilikuwa form 1 Visiga Seminari, na mwaka huo 92 ndio WAWATA nafikiri Dar es Salaam ilikuwa inaanza. Walikuja kututembelea kwa mara ya kwanza wakiwa watano tu, na walikuja na pickup, wakaleta sijui gunia nafikiri moja la mchele au nini, mwaka 1992. Kwa hiyo na vitu vya kuona na vya ukweli kabisa. Ona WAWATA leo Dar es Salaam ilivyo kubwa. Kumbe nataka kusema walianza katika udogo na ukubwa wa leo unastaajabisha. Na mahali hapa ni padogo, lakini baadaye patakuwa pakubwa. Kumbe wapendwa, kila kitu kina mwanzo. Kumbe tupaangalie mahali hapa kama kwetu. Katika Injili niliyochagua tutafakari pamoja, ina sura chache sana, mbili tu. Yesu akiwa msalabani, kabla ya kukata roho, tunaambiwa pale msalabani, mwinjili Yohane peke yake ndio anaeleza kwamba walikuwepo wanawake wengine. Alikuwepo Mariamu Magdalena, alikuwepo Mariamu mama yao Yusufu na Yakobo, na pia alikuwepo mama yao wana wa Zebedayo. Injili ya Luka, Mathayo na Marko hawaelezi kama hao wengine walikuwepo, lakini Injili ya Yohane inaeleza. Na katika Injili hiyo ya Yohane, Yesu anapowatazama hao wote, anapowaona, mara moja anamuona mama yake na mwanafunzi ambaye alimpenda, ambaye ni nani? Yohane. Na Yesu anamwambia Yohane maneno haya ambayo mara nyingi tunayasikia, tazama mama yako. Akarudi kwa mama akamwambia, mama tazama, mama tazama.
Hamjanywa chai? Mama tazama. Ndio maana au siku hizi hamtazami watoto. Mpo busy, eh? Jukumu la maana na la msingi mmeacha. Mama tazama. Ndio wapendwa, si kwamba Yesu alishindwa kumwambia Petro hayo maneno au akawaambia wanaume, tazama mwanao. Sote tunasema watoto wetu, yeah. Lakini kwa nini alimwambia mama? Na tusiende zaidi, labda tukasema sisi wanawake au nyinyi wanawake kwamba mnaweza, ndio tumekabidhiwa kila kitu, tazama mwanao, ndio kanisa liko kwetu. Tutambue kwamba Yesu alipojenga kanisa alijenga chini ya misingi ya mitume. Tena alimwambia Petro ambaye ni jiwe, Petro, juu ya mwamba huu nitafanya nini? Kumbe mtambue kwamba kanisa limejengwa juu ya mwamba wa mitume Petro. Kumbe ndio maana wanaume ukiwasalimia wanaume Katoliki wanasema
Nguzo imara ya hekalu la Bwana.
nguzo imara katika hekalu la Bwana. Wamepewa kuwa nguzo na kanisa limejengwa juu ya uangalizi huo. Ndio maana baadaye tunaona Mtakatifu Yosefu anapewa usimamizi zaidi. Kumbe wapendwa, Yesu amelijenga kanisa chini ya mitume Petro. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Lakini amkabidhi Petro majukumu mengi baada ya kulijenga. Anajua hata vile pale maparokiani huko mnapojenga, utaona wanaume wanahangaika kujenga, watajenga, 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 lakini hawezi kukumbuka pale kunahitaji maua, hawezi kukumbuka pale kunahitaji kusafishwe, yataingia, ameshamaliza kujenga, kazi hiyo imeisha. Hata jua pale kuna kitu fulani, kuna sanamu fulani hazipo, hata jua kuna vitambaa vinahitajika. Utakuta mara nyingi kazi hiyo ya nani? Kazi ya mama. Ukienda nyumbani utakuta baba anahangaika sana kujenga nyumba, tajenga, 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 najenga hizi apartments, najenga hiki, najenga sana, lakini humsikii kuzungumza hivi watoto nguo za shule zimeisha, hivi watoto viatu vipi, hivi watoto mmekula. Yaani unakuta mambo haya kama muhusu vile. Kumbe kuna jukumu kubwa bado anapewa mama. Mama tazama mwanao. Wapendwa WAWATA, wanawake, jukumu hilo ni kubwa kwenu, kutazama. Macho yenu yanatazama nini? Moyo wako unatazama nini? Utazami mume wako ametokaje? Utazami watoto, utazami nyumba yako, utazami vitu vya muhimu ndani yako, ni kutoka tu kuzurura. Kumbe mnaharibu nyumba zenu, mnaharibu maisha yenu kwa kusahau majukumu ya muhimu na ya lazima katika imani na katika maisha ya kila siku. Kumbe wapendwa, Kristo anatukumbusha katika tafakari hii alitoa Baba Kardinali siku ambayo anatimiza miaka 50 ya upadre. Ingekuwa tunahubiria mapadri jinsi mwanamume anapaswa kumheshimu mwanamke wa aina yoyote, hata akiwa mdogo kiasi gani, tazama mama yako. Kumbe leo tunaongelea kwa upande wenu, mama tazama mwanao. Wapendwa, kanisa linawategemea akina mama katika kulitazama kanisa katika mahitaji. Kanisa linawataka kina mama kutazama katika malezi ya sasa hivi ya watoto.
Hao ndio wanakuwa. Tazama, msiache majukumu yenu ya maana na ya msingi, ya kiimani na ya kijamii. Kumbe tunapofanya uzinduzi huu na kufanya sherehe hii ya WAWATA, jirudie kujua mimi ni WAWATA Katoliki, mwanamke niliyekamilika, nahitajika kuishi kadiri ya imani yangu na malezi yangu, kuishi kadiri Mungu anavyotaka. Ndio kitabu cha kwanza cha Wafalme tulichosikia anasema tuishi kadiri ya kanuni zile na amri ambazo Mwenyezi Mungu alitujalia. Wanasema, sijui kwa Kiingereza, mara nyingi mnajuaga kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili wanasema katika mafanikio ya kila mwanaume kuna, katika mafanikio ya kila mwanaume kuna, the vice versa is true. Kinyume chake katika feri ya mwanaume kuna, ndio mbona msemi kwa nguvu, katika feri ya mwanaume kuna mwanamke. Kumbe wapendwa, tunapopata nafasi ya kutafakari neno la Mungu na kupata mawaidha haya, tuyafikirie sana. Ingia katika nafsi yako mpaka msemo huu unakuwepo. Wewe mwanamke Mkatoliki unafanya nini kwa mume wako, kwa ndugu yako? Unajua, msibaki tu kwa wanaume wenu au waume zenu. Mwanamke kama mwanamke, hawakusema katika mafanikio ya mwanaume kuna mke. Mnanielewa? Hawakusema kuna mke. Usije ukajiona wewe mke basi mafanikio ni mimi. Kuna mwanamke. Sasa wewe kuwa mwanamke mwenye akili. Mtakuja kufanya semina yenu, sijui semina inasemaje kuhusu akili ya mwanamke na mtoto. Kuwa mwanamke mwenye akili, sio mwanamke tu mwenye domo la kusababisha maneno tu. Wewe umetoka nyumba hii unakwenda nyumba hii, umekuwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tano, mpaka unakufa, wewe ni kuzurura tu. Kumbe ni nafasi ya kuweza kujiunda. Tunakomunika, tunakuja kanisani, maisha haya ya kiroho ya kuunde upya. Yesu Kristo anapoingia ndani yako, anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ukaa ndani yangu nami nikaa ndani yake. Kwa hivyo wewe ni mwanamke mwenye Yesu ndani yako, si kama mwanamke mwingine. Kumbe ni mjumbe wa Mungu, ni chombo cha Mwenyezi Mungu. Kumbe uwe mwanamke mwenye akili na imani kubwa. Kwa nini wanasema kwamba katika mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke? Mwanamke anaweza kukupa moyo sana. Mwanamke huyu anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa dada yako, anaweza kuwa rafiki wa kike, na anaweza kuwa tu dada. Yani, kwa nini? Kwa jinsi mlivyoumbwa, kumpa mtu moyo, kumuencourage mtu kufanya. Mtu anataka kufanya biashara, unaweza, you can do it, why not? Umeona? Yani ninavyokuaminia unaweza. Ule moyo unaompa mtu anakwenda. Na katika familia, baba anapoanza project fulani, akwambia nataka kuanza kitu hiki, mwambia mume wangu, nenda, mimi sina kitu. Unapokwenda mimi niko nyuma yako nikiwa na sali, naombea hayo mafanikio. Ndiyo hayo unaposema kwenye mafanikio kuna mwanamke nyuma yake. So kwenye mafanikio kuna mwanamke, umekaa barazani tu, mwanaume wangu katoka, atafanikiwa. Sali, muombee, mkabidhi kwa Mungu, fanya jukumu lako kama mwanamke. Kumbe wapendwa, jukumu hilo ni kubwa. Kuna mtu ana mtu rafiki yake au anamshirikisha, anataka kufanya kitu hiki, nataka kufungua duka la vifaa vya ujenzi. Utaweza wapi? Hela chakula tu unashindwa kuacha. Kumbe hapo we, bila kujua umekwisha muumiza katika maisha yake. Kumbe wapendwa, tunaposherehekea siku hii, Na tunapozindua miaka hii 50 na mingine, tunapewa ujumbe au nyinyi kama wanawake katika imani msimame. Yesu msalabani anapoendelea kuwaambia hao, tazama mama yako, mama tazama mwanao, anatufanya kuwa karibu katika usharika wa imani. Tumaini letu na tegemeo letu la Mwenyezi Mungu ni kwamba sote twende kwa Mungu. Tazame huyu, tazame huyu. Kumbe tunazidi kupewa nafasi hiyo ya kutafakari. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mnalala bado? Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Kanisa la Kisinodi, kanisa la Kisinodi, miaka 50 ya WAWATA, miaka 50 ya WAWATA. Basi wapendwa, mna jukumu kubwa kubwa katika maisha yenu ya kumtolea Mungu. Ukienda katika maandiko matakatifu, mwende mkasome sura hii ambayo ni rahisi sana na mnaikuta Mathayo sura 27 aya 55 mpaka 56. Katika sura hii tunaambiwa kwamba pale Yesu alipokuwa msalabani palikuwa na wanawake wengi pale. Pale wapi? Msalabani. Palikuwa na wanawake wengi ambao ndio kama nyinyi, wanawake wengi. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Huyo ni Mathayo anasema akitazama kwa mbali. Ndio maana anasema Yohane anaeleza walikuwa pale pale. Wainjili hao watatu wanaeleza walikuwa mbali, ndio maana Yesu akamwambia, lakini Yohane anawaeleza wote walikuwa pale msalabani. Wanawake wengi walikuwepo kwa mbali wakitazama Yesu anaposulubiwa. Tunaambiwa wanawake hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Kumbe nataka mkatafakari hili na mkasome kwamba kuwa WAWATA ni sehemu ya wanawake hawa waliomfuata Yesu toka Galilaya mpaka msalabani wakimtumikia. Ndio maana mnasema kwa upendo wa Kristo tumikie na kuwajibika. Mnafuata hao wanawake ambao toka Galilaya wako na Yesu wakimtumikia kwa mali zao, kwa nguvu zao, kwa yote. Kumbe katika maisha yako wewe kama mwanamke, mtumikie Yesu kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote unavyofahamu. Kwa namna yoyote ambayo una nafasi ya kumtumikia Kristo, fanya. Fanya. Hawa ambao walimfuata Yesu muda wote na kumtumikia kwa mali zao walipata nini? Unafikiri Yesu aliwaacha hivi hivi? Hakuwaacha. Ukiendelea kusoma injili hiyo au Luka katika sura ya 24 aya ya kwanza mpaka 12, anaelezea kwamba katika majitoleo ya hawa kina mama tunasema alikuwepo Mariam Magdalena, Mariam mama yake Yusufu na Yakobo, na Mariam mama yao yule wana wa Zebedayo. Alipofufuka wa kwanza aliwatokea nani? Wanawake. Kumbe hawa aliokuwa nao mpaka mwisho ndipo alipofufuka.
Naimba siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena na wenzake walikwenda kulitazama kaburi, si ndio? Hey, unakwenda nakuta amefuka. Sema wanakwenda mbio kuwapasha habari wanafunzi kwamba wamemwondoa Bwana na hatujui walipomweka. Lakini hao wainjili wengine, Yohana anaeleza alimtokea moja kwa moja. Kumbe katika ufufuko anawatokea, anawapa furaha kubwa, anawapa matumaini mengine waliokata tamaa. Mpendwa wao, ndugu yao, rafiki yao ameuawa, anakuja anawarudishia furaha. Wapendwa, katika maisha yenu, najua wanawake mnapitia changamoto nyingi sana. Ukimpenda Yesu atakurudishia furaha. Kumbe tunapofanya sherehe hii ni kubwa, mjikabidhi kwa Mungu na Mungu atakujalia faraja na yote unayohitaji kwake atakujalia. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame sasa tukiri imani.